Hivi ni kwa nini unapenda kufanya maamuzi ya ovyo namna hii? Tafadhali, maamuzi ni yangu, niache kama nilivyo. Yaani wewe kweli ni kichwa ngumu, huambiliki kabisa. Hata ukielekezwa namna gani unafanya mambo yako mwenyewe. Hivyo ndo inapaswa kuwa, sio lazima nifanye kila kitu unachoniambia. Lakini ujue ipo siku utajitia matatani na hakuna mtu atakaye kutoa hapa. Wacha kunitishatisha mzee baba, na hata ikitokea siku moja nimejitia matatani mwenyewe, basi sina budi kujitoa. Mimi sihitaji mtu yoyote anisaidie kwa lolote. Wewe ni mkaidi sana, kama mshipa wa tako. Vitu vizuri vinakupita sababu ya ujeuri wako. Eti vitu vizuri vinanipita? Basi vikinipita mimi chukua wewe.
Sina uhakika na hili jambo, ila na umaskini umezidi sana. Ama niavulie nguo tu nione itakuwaje, au nimwambie asubiri kidogo, maana sijafanya maamuzi sahihi. Potelea mbali, mimi nitafanya tu.
Brother samahani, naweza kukaa?
Hakuna shida, unaweza kukaa tu.
Samahani tena bro, hivi naweza kuuliza maswali mawili matatu?
Wala usitie shaka, ulize tu.
Hivi una uhakika kweli yule mdada alikuwa mke wako?
Ya, nilimaanisha nikikwambia ni mke wangu, ila kwa sasa sipo naye tena.
Da, kama kweli yule alikuwa mke wako, mzee, ulikosea kuoa.
Wala sikukosea kuoa. Ni changamoto za maisha tu ndo zilisababisha hayo yote yatokee.
Nakuelewa vizuri sana. Pia ujue mbali na mimi kulikuwa na jamaa mwingine anadai ni mtu wake. Hivyo mimi nadhani hilo ni jamvi la wageni.
Wajua mimi niliamua kuachia mtu wenu. Mjishetue, mjishebedue, wala sina tatizo.
Umepitia mengi sana kaka. Na samahani, wanakuita nani vile?
Naitwa Amir 001.
Oh, mimi naitwa Ali.
Sawa Ali, kuna sehemu nawahi, tutaongea siku nyingine.
Oh, sodakta.
Hadija, Nana amegairi kabisa. Huwezi amini, nimemfuata mara mbili ila amekataa katakata.
Ala, Aisha, kama amekataa, acha kujiforce kwake, tafuta mtu mwingine bana.
Hapana Hadija, mi nampenda, tena nampenda kiukweli na siko tayari anitoke kirahisi hivi.
Sasa utafanyaje? Na amesema hakutaki.
Sijakufa moyo Hadija, naamini bado yeye pia ananipenda.
Aisha, wajua huenda ikawa unasubiri dodo chini ya mnazi. Haya, chunga usingoje sana.
Mimi ndiye nilicheza hiyo blanda na lazima nitafute njia nijitoe kwenye hiyo noma.
Hawa wanaume usiwadekeze sana Aisha. Mimi mbona Amira aliniacha na wala sikujisumbua kumbembeleza.
Hiyo sasa ndio tofauti yangu mimi na wewe. Sawa, wewe huwezi jisumbua, ila mimi Nana nampenda sana jameni.
Unaongea ni kama sio wewe ulimpromoshia matusi. Alafu unadai unampenda. Unampenda kitu gani?
Hadija, Nana ni wangu na mimi ni wake. Sitochoka mpaka nipumue pumzi yangu ya mwisho.
Ngoja akutokee puani ndio uingie akili.
Oya Zazire mwanangu, nakwambia juzi nimeangukia nikasafisha bunduki fresh.
Wewe tena Siria. Sio wewe ulikuwa kinambia ho, heri nikae mwenyewe, sijui nini. Sasa je, vipi?
Ilikuwa tu kupiga na kupita. Wazungu wanasema hit and run.
Haya. Uliangukia nani?
Si Hadija?
Eti Hadija mama yangu.
Ndiyo, kwani vipi?
Siria, we Siria. Hadija si ni mke wa Amir?
Eti mke wa Amir? Hapana, sidhani kama ni mke wa mtu kwa staili hizo wanazocheza.
Oya bro, nakuomba na kuomba na kuomba usirudie ulichokifanya. Mimi nishakwambia homeboy. Haya, shauri yako, endelea.
Na chuki nichukie, roho yangu niachie. Demu wako sikumtongoza, sikumlazimisha, likuja mwenyewe. Hatunataka uniue, uraiani nipotee. Acha kujidhalilisha, unajiaibisha, kwani upo mwenyewe. Kwanza mimi handsome boy, na ndo maana nasumbua.
Odi!
Demu wako miezi 6, fika kwangu anachanua, anikongi wala nikoi, na uzuri namjua, nimshike wapi wapi napompatia.
Odi! Inawezekana kawa hayupo. Tumsubiri.
Oh, mini Mario Sugu, mini Mario.
Ah, Tilo vipi? Umefika kitambo kwani?
Ah, hamna. Muda si mrefu tu. Vipi?
Yeah.
Ah, kaka, nimefikiria, nikafikiria, nimeona hiyo kazi nitaiweza.
Good, good. Very nice. Bingo. Sasa kesho tunakamilisha mara hiyo hiyo.
Na uliniahidi nikikamilisha kazi hiyo nitakuwa kama wewe. Yaani tajiri, mtu mwenye pesa zake. Itatesa sana.
Ndiyo, na utaenjoy sana maisha.
Natumai unaongopea Ali wewe.
Kwa hadhi yangu hii, unadhani naweza kuongopea kweli?
Ah, hamna, mimi nakuamini sana ila nilitaka tu kuhakikisha.
Ondoa wasiwasi Mr. Tilo.
Alafu kabla sijasahau, ulisema uko mahali tutakuwa mimi na wewe, si ndio?
Ndiyo.
Nipo tayari.
Nimependa sana morali wako. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani umechokana na umaskini bro.
Ali, morali ni lazima. Halafu kutoka kwenye umaskini ni ndoto ya kila kijana. Hivyo basi lazima tuwajibike kaka.
Basi ndoto yako ishatimia. Wewe kuwa na imani tu.
Jana bana, jamaa alinitoa kazi kuchelewa kweli. Ai, aliniudhi sana.
Kwani bado uko pale pale? Si nilidhani ulipata kazi kwingine.
Ah, wapi? Kupata kazi kwengine sasa hii ni ngumu mbaya.
Anyway, hakuna noma msaka hela. We shikilia hapo hapo, kwa sababu maokoto ni muhimu sana. Kwa sasa kupata kazi no mare mwanangu.
Alafu vipi bro, mbona sikuoni kujishughulisha na kitu chochote?
Mimi niko fuli mwanangu, sio mimi ndo zoko bombo. Msaka hela. Cheki ngoma yangu ile. Ni Piskali ama ni Chandra Babu?
Eti ngoma yako? Basi hiyo ngoma inapigwa sana mzee.
Kwa nini wasema hivyo msaka hela?
Siri ya kijana wangu, hata mimi tayari pale.
We, kuwa serious bana. Una uwezo huo. Acha longolongo zako hizo.
Mbali na mimi, bado kuna mchizi mwingine nilimkuta naye jana.
Zazire ameniambia kitu kama hiki. Hivi itakuwa ni ukweli udem ni kicheche?
Oya Siria,
Msaka hela, watakusema udem hajatulia kabisa yani.
hilo ni jibu. Uliza swali mzee baba.
Wewe, hiyo kazi niliyokupa bila shaka utaweza kuimudu.
Wajua wewe una uwezo mkubwa, mbona usifanye mwenyewe?
Nimekupa kazi, wewe fanya kazi. Mambo ya kunidadisi wachana nao kabisa.
Hapana, sikudadisi. Mimi nilikuwa nakwambia tu.
Wewe, achana na maswali. Fanya nilichokuagiza. Sawa?
Okay, sawa. Na ulisema pia wewe utakuwa kwenye hilo zoezi.
Ndiyo.
Sawa.
Nikukumbushe tu, usisahau kuzingatia masharti niliyokupa.
Nitajaribu niwezavyo.
Ati utajaribu uwezavyo? Hapana, unapaswa kuzingatia masharti na sio kujaribu. Umenipata?
Ndiyo, nimekupata. Ila we, huo ni mtihani umenipa.
Kijana, kama una uwezo wa kuniona, basi huo kwako sio mtihani. Najua utaupita.